Bwana Yesu asifiwe. Ni fursa ya pekee tena kukutana katika kipindi hiki kizuri cha lesoni juma hili katika ama kutoka hapa RJ Hope TV. Bwana awabariki wote ambao tunafuatilia masomo haya kila juma. Ni masomo ya lesoni ama mwongozo wa kujifunza Biblia, na sasa tuko robo ile ya pili ya mwaka huu 2022, robo ambayo ina mada kuu inayosema mwanzo. Mwanzo. Na mwanzo tulitambua katika somo la kwanza wiki jana, tukazungumza juu ya kwamba Mwanzo ni kitabu cha asili, na somo la kwanza lilizungumza juu ya uumbaji. Tukaangalia kwamba uumbaji ni mada kuu inayozungumza juu ya historia na chimbuko la viumbe na vyote vilivyoumbwa na Mungu, na tukagundua ya kwamba uumbaji unatokana na Mungu peke yake, ndiye aliyetuumba na ndiye tunapaswa kumwamini, na ni tendo la imani. Uumbaji ama kuamini ya kwamba ulimwengu wote na vitu vilivyomo vinavyoijaza dunia na malimwengu yote vimeumbwa na Mungu, na hivyo tunaamini kama ambavyo Waibrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 3 inavyozungumza juu ya imani ya kwamba kwa imani tunaamini ya kwamba ulimwengu umeumbwa na Mungu, nasi hatuna budi kuamini hivyo. Lakini jambo la pekee katika somo tunaloenda kujifunza siku ya leo ambalo ni somo la pili ni linasema anguko. Tunaenda kujifunza namna gani sasa historia ya mwanadamu ilivyopitia hatua moja baada ya nyingine kuelekea ama kufikia hadi hatua tuliyo nayo hivi leo. Mungu kwa kweli aliumba ulimwengu ukiwa katika hali iliyo nzuri. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 ni fungu makini lililohitimisha maelezo ya wiki jana kwa kuzungumza ya kwamba vyote alivyoviumba Mungu vilikuwa ni vyema sana. Inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Na chema sana tuliifafanua vizuri ya kwamba ina maana kuu mbili, ya kwamba muonekano ama mvuto wa viumbe hai ni mzuri, na ndio maana Mungu alitazama na kugundua kwamba viumbe wake na chote alichokifanya ni chema sana. Lakini maana nyingine ya pili ya kiroho ni kwamba vyote alivyokuwa ameviumba vilikuwa havijaathiriwa na dhambi yoyote ile. Sasa habari iko hivi. Ilikuwaje dhambi ikaingia kwa vitu vilivyo vyema, kwa vitu vilivyo kamili, kwa vitu ambavyo Mungu ameviumba? Ilikuwaje dhambi ikaingia kwa mwanadamu? Na ndiyo somo letu la pili. Na kabla hatujasonga mbele tuweze kuomba. Asante Mungu wa mbinguni kwa kutujalia tena fursa hii ya kukutana katika majifunzo haya. Wabariki wote tunaojifunza nao katika maeneo yao. Wengine wapo wanakuhitaji wewe Baba uweze kuwagusa katika mahitaji yao. Wasikie wanapojifunza mambo haya kwa imani, wakaweze kupata pia faraja ya mahitaji yao. Tunaamini utatuongoza, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Katika somo hili la pili tunaenda kujifunza katika sura ile ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Sura hii inaanza kwa kueleza chimbuko na namna gani uovu uliingia. Anguko lilitokeaje kwa mwanadamu. Fungu letu la kukalili linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 ambalo nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hii fungu ni kiini cha maelezo makuu ya historia ya uumbaji ama simulizi ya uumbaji, ya kwamba uumbaji ulipata dosari, uumbaji ulipata rana, uumbaji uliingia katika hali ya uovu na uasi. Lakini lipo tumaini ambalo litabainishwa kwenye hiki kiini cha Mwanzo 3:15. Kaa pamoja katika somo hili utaweza kugundua. Lakini yapo mambo kadhaa ambayo tutayajibu na kuyapatia suluhisho katika somo hili la anguko. Jambo mojawapo, tutaenda kugundua mbinu na siri ya Ibilisi aliyotumia. Alitumia sera gani kuuteka ulimwengu. Lakini jambo lingine tutajifunza juu ya habari ya pale Edeni. Pale Edeni ilivyotengenezwa ile Edeni ambayo Adam na Eva aliambiwa ilime na kuitunza, alipewa agizo ama tuseme katazo katika ile Mwanzo sura ya 2 Mstari ule wa 16 Na 17, mwanadamu alipewa agizo ya kwamba katikati ya bustani kulikuwa na miti mikuu miwili. Mwanzo sura ile ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 anasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hili ni katazo. Na moja ya hoja tutakayoijibu katika somo hili ni kwamba kwa nini Mungu aliyemuumba Adamu ama aliyemuumba mwanadamu katika hali ya ukamilifu amwekee tena sheria na utaratibu wa kuishi pale Edeni? Kwa nini ampatie katazo la kutokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Kumbuka pale Edeni kulikuwa na miti mikuu miwili iliyokuwa katikati pale. Kulikuwa na mti wa uzima pamoja na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa uzima haukuwa na katazo la kutumia yale matunda, kwa sababu ulikuwa ni mti ambao matunda yake yanatoa nguvu ya maisha, nguvu ya kuendelea kuwa na uhai daima milele zote. Lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake kama yangetumiwa na mwanadamu angeweza kutambua mema pamoja na mabaya. Kumbuka ya kwamba wakati ama kabla ya kula yale matunda, huyu mwanadamu alikuwa na uelewa wa mema tu, na hali yake ilikuwa ni njema tu, ilikuwa ni takatifu tu. Ile hali ya upande mwingine wa hali ya uelewa wa mabaya haikuwepo katika historia ya mwanadamu. Sasa tunaenda kumwangalia mwanadamu katika hii sura ya 3, nikianza na ule mstari wa kwanza, na hapa katika mfululizo wa lesson tutakuwa tukisoma na kujifunza ile siku ya Jumapili kwa wale wanaofuatilia wenye huu mwongozo wa Biblia. Lakini kama una Biblia yako, soma Mwanzo 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tunaangalia kiumbe ambaye alitumiwa na Shetani. Anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Katika maelezo ya simulizi hii, jambo la kwanza, Shetani alitumia kiumbe mwerevu, kiumbe ambaye alikuwa wa pekee kati ya viumbe waliokuwa pale bustanini. Nyoka alikuwa ameumbwa kwa namna yenye kufurahisha sana. Ukisoma kitabu cha mwandishi Ellen G. White kile cha Wazee na Manabii ukurasa wa 53, kina maelezo ya kwamba nyoka wakati huo alikuwa mmoja wa viumbe wenye hekima na mzuri zaidi juu ya nchi. Alikuwa na mabawa na alipopaa hewani alionesha muonekano wa kung'aa sana, akiwa na rangi na mng'ao wa dhahabu iliyosafishwa. Kwa hiyo nyoka alikuwa anapendeza, anavutia, alikuwa na paa, alikuwa hatambai chini kama anavyotambaa leo. Alikuwa na hali ambayo inavutia, alikuwa anakula naye matunda. Lakini siku hiyo Shetani, kwa sababu tayari alikuwa tayari ameshaangushwa. Na maelezo mengine ya ziada kwa wewe ambao unafuatilia somo hili ya kwamba Shetani alikuwa ni malaika mkuu, alikuwa ni kerubi afunikaye, alikuwa ni kiumbe wa pekee sana katika mbingu, katika makao ambayo Mungu anaishi, makao yenye utukufu. Lakini alijiinua huyu Shetani, akatamani kukiuka ama kuwa juu ya mamlaka ya Mungu, akatupwa chini. Alipotupwa chini, wanadamu ama Adam na Eva pale Edeni walionywa na malaika ya kwamba wawe tayari, wawe makini, ikiwezekana wakae kwa pamoja. Lakini historia ya maandiko inaeleza ya kwamba siku moja sasa huyu Eva ama Hawa mkewe Adam alijitenga kwa kitambo ama kwa muda na mume wake. Alipojitenga kwa kitambo, huo wasaa ama hiyo fursa nyoka ama shetani kupitia nyoka aliitumia kuweza kumdanganya Eva.
Maelezo zaidi yanasema ya kwamba yawezekana kama angalikuwa na mume wake Adamu ambaye ndiye aliyepokea moja kwa moja maelezo ya ama hii amri ya kutokula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, wasingeanguka. Wangalikuwa wawili, angalikuwepo Adamu, yawezekana jaribu lisingewatikisa. Lakini katazo ambalo Mungu alikuwa amelitoa liliweza kupitia ama anguko liliweza kupitia kwa mwanamke. Kwa Ibilisi alipitia katika umbo la nyoka. Na nyoka si kwamba nyoka kama kiumbe anajidhihirisha kama adui, lakini shetani kwa sababu alipitia kwa nyoka ndiye adui hasa wa Mungu. Na shetani anatumia mbinu moja. Moja, anapingana na Mungu, lakini jambo la pili anapingana na neno la Mungu. Ukisoma maelezo ya Mwanzo 3, anapinga kila alichosema Mungu. Katika Mwanzo sura ya 2, Mungu mstari wa 17 Mungu alisema mtakufa hakika. Lakini sura ya 3 mstari wa 2, nyoka anasema hamtakufa hakika. Habari hiyo inadokeza ya kwamba shetani kwa ulaghai wake, kwa udanganyifu wake, anaweka kitu bandia katika mawazo ya mwanadamu. Na hivyo nyoka akatumiwa kama mdanganyi. Na alipotumiwa kama mdanganyi, tutaona baadaye wakati wa Mungu kutoa laana baada ya anguko, nyoka naye kama kiumbe aliweza kupewa laana. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9 kinamfananisha huyu nyoka ama joka wa zamani aitwaye Shetani na Ibilisi. Ndiyo maana sasa katika Biblia nzima mara nyingi neno nyoka hili ama joka linatumika kwa maana ya mdanganyifu na Shetani. Akadanganywa. Na kama Hawa ambaye hakuwa na dhambi, alikuwa pale Edeni, aliweza kudanganywa na nyoka ama na shetani. Habari gani kwa mimi na wewe ambao tayari tunazaliwa katika hali yenye dhambi? Tunahitaji ulinzi wa kumtegemea Mungu kwa hali ya juu zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Hebu tujifunze juu ya lile tunda, na nitakujibu kwa nini Mungu aliweka huu mtihani. Hebu fikiria, kwa kula tu tunda, Mungu akatoa adhabu ya kifo kwa mwanadamu. Mungu akatoa adhabu ya uharibifu kwa mwanadamu kwa kula tu tunda. Mungu angaliweza kuweka sheria kubwa ama kipimo kikubwa kwa Adam na Eva. Mungu aliweka mtihani huo mdogo wenye kumaanisha ya kwamba sheria yake ni takatifu, hata kama unaidhania ya kwamba sheria ile ni ndogo sana ama masharti yale ni ya kawaida sana, kuyavunja masharti ya Mungu na sheria ya Mungu kuna athari zake, kuna athari zake, na yawezekana athari mojawapo ni kifo cha milele. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17 nimeshakwisha kusoma. Hebu nisome mstari wa kwanza wa ile sura ya tatu, wa pili hadi wa 6, tuone namna gani lile tunda lilivyoweza kuchukuliwa na Eva. Anasema kuanzia ule mstari wa 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tutaendelea kidogo hapo, lakini tuzungumze juu ya habari ya hili tunda. Tunda ambalo shetani alitumia kuwashawishi. Nimeshakwisha kutanguliza kusema ya kwamba kwa tunda tu usilidharau, ni sheria ya Mungu. Angaliweza kuweka sheria kubwa, lakini Mungu alichagua kigezo cha tunda.
Kumbuka mwanadamu ameumbwa katika hali ya utashi na uwezo wenye kuweza kuamua juu ya kutenda, juu ya kumpenda Mungu ama la. Serikali ya Mungu ni serikali yenye kutoa fursa ya uchaguzi, uhuru wa uchaguzi. Nafsi inapewa uchaguzi ya kwamba impende Mungu ama kutompenda, itii sheria zake ama isitii sheria zake, na Mungu haingilii maamuzi ya mtu awaye yote. Hivyo katika simulizi hii ya anguko la Adam na Eva ama anguko la mwanadamu, tunamwona Eva anaingia kwenye mtego. Anamkuta nyoka ambaye tumejua kwamba ni kiumbe aliyekuwa ni bora, kiumbe anayeng'aa, kiumbe anayependeza, ametulia juu ya ule mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, na kwa namna ya pekee yawezekana amegusa lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya linalopendeza kwa macho. Na ukumbuke Mungu alivyoviumba vyote vilikuwa vinapendeza, ndio maana anasema kila alichokiumba ni chema sana. Yawezekana ndio maana lilikuwa linavutia. Eva kwa kuhofia hofia akiwa katika mazingira yale ya yule mdanganyi, amemwacha mume wake, akamwona yule nyoka. Nyoka amegusa lile tunda, na wakati huo anaanza kumwongeresha ya kwamba ati Mungu ndivyo alivyosema hivi, msile matunda yote ya bustani. Mazungumzo yanaanza. Eva karuhusu nafasi ya kuzungumza na shetani. Moja ya mambo aliyojiweka kwenye changamoto ni kumpa nafasi Ibilisi. Akampa nafasi, na hivyo Ibilisi akatoa upenyo. Kwanza alishangazwa ya kwamba nyoka ananena lugha gani yenye kubembeleza, lugha ya mziki. Kwa hiyo wakati huo nyoka amelishika lile tunda akampatia na Eva mkononi. Wakati Eva aliongeza maneno, kwa sababu Mungu alisema msile matunda, lakini Eva akasema wala msiyaguse. Nyoka akampatia lile tunda akasema mbona umegusa na wala hujafa? Eva akaendelea kusogezwa katika udanganyifu, akala lile tunda. Naam, akampelekea na mumewe. Lakini maelezo zaidi yanazungumza ya kwamba Adam hakula tunda kwa kutokujua. Alikula tunda akitambua madhara yatakayompata. Na ulipita wakati fulani amelishikilia ile tunda mkononi bila kulila, akiwaza, akifikiria ya kwamba nikishakula tayari uzao wangu utakuwa katika hali yenye mauti. Alikuwa kwenye utata ya kwamba huyu mwanamke ambaye ni faraja yangu, wa kufanana nami, ambaye Mungu amenipatia, ndiye amekuja kunishawishi. Je, nikimwacha aangamie peke yake, nitabaki na nani hapa bustanini?
Kwa namna hiyo tunaona jinsi ambavyo udanganyifu ukaingia kupitia kwa Hawa, naye akamshawishi mumewe, wakala wote tunda. Na baada ya hapo utukufu wa Mungu ukawaondoka juu yao. Tutazungumza juu ya hilo, lakini nataka nikusomee quotation moja kutoka kitabu hiki cha Wazee na Manabii, ule ukurasa wa 54 kile cha Kiingereza, na kinazungumza na ama kujibu swali ambalo wengi wanajiuliza, kwa nini Mungu aweke lile katazo? Kwa nini asinge, si alitengeneza bustani nzuri ili waishi maisha mazuri? Kwa nini awawekee tena mti ambao utawaweka kwenye majaribu? Sikiliza maelezo ya mwandishi, anasema hivi: mti wa ujuzi ulikuwa kwao kama mtihani kwa utii wao na upendo wao kwa Mungu. Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani ambao ulipima utii na upendo kwa Mungu. Anasema ilimpendeza Bwana kuweka mbele yao zuio moja katika matumizi ya vilivyokuwa katika bustani, lakini kama watapuuzia nia yake katika hili, watakuwa wamehesabiwa kosa la uasi. Kwa hiyo Mungu aliwapa vingi vizuri, lakini akawapatia zuio moja tu, tena dogo. Yawezekana kulikuwa na matunda mengi ya kutosha, yenye kushibisha, yenye kupendeza, matamu zaidi, lakini Mungu akawakataza kwa moja tu. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Mungu ametupa vingi, lakini vipo vitu kadhaa ambavyo amesema hivi msiviguse. Mfano wa waumini wanaoamini katika imani hii, tunaamini ya kwamba ipo hesabu katika mapato yetu ambayo hatupaswi kuigusa, nayo ni zaka ya Mungu, inapima utii wetu kwa Mungu. Ipo dhabihu, matoleo ya kila ambacho Mungu ametupatia kama furaha na tunatoa kwa moyo wa kupenda.
Inapima upendo wetu kwa Mungu. Kwa hiyo utii na upendo vyote vinapimwa kwa kitu kidogo tu, 1 ya 10 ya mapato yako yote, ama wewe mwenyewe kujitoa kwa Mungu unapimwa. Anasema hivi, Shetani asingewafuata katika majaribu ya kudumu. Alikuwa na uwezo wa kuwafikia kwa jaribu la mti uliokatazwa peke yake. Kama wangejaribu kuchunguza asili yake, wangefunuliwa katika ujanja wake. Walipaswa kuchukua tahadhari kwa ulinganifu mkubwa juu ya maonyo ambayo Mungu aliyatuma kwao na kushikilia maagizo ambayo aliona vyema kuwapa. Kwa hiyo Adam na Eva walikuwa wameonywa, na walionywa na Mungu kwamba wasile wala wasije wakaingia katika hatia ya kutenda dhambi. Katika siku ile ya Jumanne, Adam na Eva wanajificha. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi wa 13 tunaona wanaanza kuchukua mkakati wa kujificha uso wa Mungu. Mstari wa 7 anasema, tulipokomea pale, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkeo wakajificha bustanini kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Sikia rafiki, lipo swali muhimu kwa mwenye dhambi, na hili swali ni lenye faida kwa mwenye dhambi. Mungu anamwita Adamu. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hebu fikiria, hawa ni viumbe wa Mungu na Mungu ajuae vyote. Yeye ni Alfa na Omega, anajua mwanzo na mwisho. Ni ukweli usiopingika ya kwamba Mungu alitambua mchakato wote wa uasi wa Adam na Eva. Alikuwa anawatazama na hata mbingu zote zilikuwa zinashuhudia mkakati unavyoendelea, shindano la hii vita ama pambano kuu linavyoendelea baina ya huyu mwanadamu na Ibilisi. Alitambua hadi Adam na Eva wanakula tunda, Mungu alikuwa anashuhudia, lakini hakuingilia uamuzi wao. Na kama angeingilia uamuzi wao angekuwa dikteta, anawalazimisha kumpenda. Walichagua wao wenyewe. Na baada ya hapo Mungu akauliza swali lenye faida kwa mdhambi. Swali hili tunaulizwa sote, Adam uko wapi? Mungu alijua amejificha, lakini anamuuliza Adam uko wapi? Swali hilo lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza, lilitaka kufufua ama kuhuisha ama kumfanya Adam mawazo yake yaamke tena kuhusu Mungu. Atambue hali aliyo nayo kwa wakati huo, atambue sehemu aliyofikia katika habari ya kumtii Mungu na uchaji wake kwa Mungu, atambue hali yake ya kiroho. Hiyo ndiyo maana yake ya kwanza. Lakini maana nyingine, Mungu alikuwa anaamsha hisia na uelewa wa toba, ya kwamba mimi ndiyo Mungu, ninakuuliza uko wapi? Ni swala la kujibu, Mungu, nimekukosea, nisamehe, narejea kwako wewe uliye na uwezo. Shetani kweli amenidanganya nikaanguka, lakini nisamehe. Hayo mambo makuu mawili yana maana kwenye swali hili muhimu kwa mdhambi. Adam uko wapi? Lakini cha ajabu kuu, Adam na mkewe walianza kulalamika na kutoa malalamiko kama wanavyofanya wanadamu wengine. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula we matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kwa walikuwa wanarushiana mpira, wanarushiana mpira. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo. Mtu anatenda kosa, lakini anaambiwa ya kwamba akiri kosa lake, anarusha mpira kwa wengine, anaanza kutoa lawama, anaanza kutoa lawama. Lawama hizi zilimfikia hata Mungu mwenyewe. Hebu fikiria, Adam anaulizwa uko wapi? Anasema ni huyu mwanamke uliyenipatia. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa na kosa la kumpa mke. Jambo la pili lingine, Eva anaulizwa kwa nini umetenda hivi, naye anatoa lawama kwa nyoka.
Nyoka yule ameumbwa na Mungu, kwa hiyo lawama zote zilimlenga Mungu. Kulaumu baada ya kosa, kutoa lawama na malalamiko baada ya kosa, ama kujitetea baada ya kosa si suluhisho. Suluhisho la kosa ni kujibu swali la Mungu kwa usahihi. Adamu, uko wapi? Sema, nimetenda dhambi, ninahitaji haki yako ndiyo initakase. Na jambo lingine ambalo lilifanya, walijitengenezea mavazi wao wenyewe. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16. Hali hiyo Paulo anaifananisha kama kujihesabia haki kwa matendo ya mwili. Wakaanza mkakati wa kujifunika. Kumbuka vazi lao mwanzoni lilikuwa lenye utukufu. Walikuwa wanafunikwa na utukufu. Ukisoma Zaburi 104 mstari wa kwanza na wa pili, anasema utukufu wa Mungu unamfunika mwanadamu. Lakini utukufu ule uliondoka baada ya dhambi kuingia. Na mchakato huu wa maswali ya Mungu unafanana moja kwa moja na hukumu ya upelelezi. Mwanadamu leo anatenda dhambi, anatazamishwa kwenye hukumu ya upelelezi, na ye mwenyewe anapaswa kusimama na kutetea haki ama kutetea uaminifu wake mbele za Mungu. Kwa hiyo Adam na Eva walijaribu kukwepa mashtaka, kama ilivyo kwa wanadamu hivi leo. Na mdanganyi hakuwaacha vivi hivi, aliwadanganya na mwisho wa siku wote wakaingia katika hali yenye dhambi, na baadaye matokeo yake wakafukuzwa. Walipofukuzwa kutoka katika bustani ya Edeni, walihuzunika sana, walihuzunika sana. Jumatano ni hatima ya huyu nyoka ama mdanganyi. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10 inatoa hatima yake. Lakini kabla sijasoma hilo fungu, lile fungu letu kuu Ufunuo Mwanzo 3 mstari wa 15 lilieleza juu ya hukumu mojawapo aliyopewa nyoka pale Edeni. Wakati Mungu anatoa zile laana, alisema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo nyoka alitangaziwa kifo. Nyoka alitangaziwa kuharibiwa ama kuangamizwa daima. Na Ufunuo 20 mstari wa 10 inazungumza juu ya hatima ya huyu joka. Ufunuo 20 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kwa hiyo joka ama shetani hukumu yake imeshakwisha kutangazwa. Na Mwanzo 3:15 ni unabii wa kuangamizwa kwa shetani ama unabii wa ukomo wa pambano kuu. Ni kweli pambano lipo, mwanadamu ameingia katika dhambi. Mungu aliandaa wazi mpango wa kumwokoa na kumrejesha mwanadamu, akasema kupitia uzao wa mwanamke angeweza kupatikana mkombozi. Kwa hiyo nyoka aliangamizwa. Lakini yapo mambo mengine ya kufikiria. Wakati Mungu anatoa laana, kumbuka hakumlaani mwanadamu. Iliyolaaniwa ni ardhi pamoja na nyoka. Wengi wa wanadamu huwa wanajifikiria kwamba tumelaaniwa, tunaishi katika hali mbovu. Hapana. Iliyolaaniwa ni ardhi ambayo kwayo mwanadamu alipaswa kuilima kwa jasho lake. Kumbuka kabla ya dhambi alilima, alitunza katika hali nzuri. Mwanadamu kabla ya dhambi alikuwa na angepata watoto katika hali isiyokuwa yenye utungu, lakini baada ya hapo akapata hayo matokeo ya dhambi. Ardhi ikalaaniwa na michongoma na miiba akaambiwa kwamba itamzalia baada ya hapo. Lakini fungu lile la 17 hadi la 19, Mungu hakusita kuendelea kumtafuta mwanadamu. Mwanzo 3 fungu la 17 akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa. Jamani, kilicholaaniwa ni ardhi na sio mwanadamu. Mungu alikuwa bado ana mpango madhubuti wa kumwokoa mwanadamu. Angalikuwa hana mpango madhubuti wa kumwokoa mwanadamu, asingemlani. Kwa wale wanaopotosha maelezo ya maandiko kwa kudhani ya kwamba tumelaaniwa, hapana. Sisi bado tu baraka, tu tunu katika mikono ya Mungu. Japokuwa matokeo ya dhambi yalituandama, lakini Mungu bado alitoa upendeleo.
Alitoa upendeleo, na hayo tunasema ni majaliwa ya Mungu. Na Mwanzo 3:22 anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa kama angalinyosha tena kula matunda ya mti wa uzima, mwanadamu angalikuwa na shida moja ya kuishi milele katika hii hali ya mateso, ya kuishi milele akiwa mwenye dhambi. Mungu akamhurumia mwanadamu, akatengeza mpango mzuri wa kumrejesha. Akamwondoa kwenye bustani ya Edeni, ndiyo, akailima ardhi, ndiyo, akaendelea na maisha, lakini akiwa katika hali ya huzuni, japo tumaini lilikuwa bado lipo. Na bustani ya Edeni ilidumu kuwepo pale, waliendelea kuitazama, likawa ni fundisho, somo la maisha. Takriban karne 15 zikapita hadi wakati wa gharika. Gharika ilipokuja ndipo Mungu akaiondoa bustani ya Edeni ilipokuwa mahali pake. Hadi hivi leo haipo, lakini tumaini lipo. Ufunuo inatueleza ya kwamba wakati wa mwisho atakaporudi tena, ambapo nchi mpya itatengenezwa, bustani nzuri yenye ufahari, yenye uzuri wa kupendeza itatengenezwa tena kwa ajili ya mwanadamu. Nimalizie hoja kadhaa chache. Unajua, kabla ya kuanguka dhambini, Adam na Eva walikuwa na hali sawa yenye ulinganifu katika hali zote. Lakini baada ya kuanguka dhambini, kuna neno moja Mungu alilitamka kwa mwanamke ambalo ndilo lilileta utofauti. Katika ile sura ya 3, wakati anamwambia mwanamke, sura ya 3 mstari wa 16 anasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Kabla ya dhambi hakukuwa na mtawala mwenye kumzidi mwenzake. Adam na Eva walikuwa wote sawa, lakini baada ya dhambi ikatakiwa mmoja wapo anyenyekezwe kwa mwenzake, kwa sababu ile hali ya kujiona wako chini ya miliki ya Mungu iliondoka, wakapewa mawazo ya shetani yenye kutaka mamlaka. Kwa hiyo Mungu akatoa agizo ya kwamba atakayemtawala sasa mwenzake ni Adamu. Na hiyo haikumaanisha ya kwamba atamtawala kwa kumgandamiza na kumdhalilisha. Hapana, ni utawala wa kumweka katika hali ya ulinzi na kumpatia maagizo ya namna ya kuishi. Kwa hiyo Bwana alimwambia Adamu kuwa atamtawala mkewe ili kuleta hali yenye maridhiano na hali ya kuishi vyema katika jamii zetu. Hilo ndilo somo la anguko na jinsi ambavyo mwanadamu aliingia katika dhambi, na jambo la pekee, mpango madhubuti wa kumwokoa mwanadamu ama injili ya wokovu ama ahadi ya ukombozi ilitolewa pale Edeni. Sote tunaiamini na tunaendelea kuitegemea, na kwa uzuri zaidi, kulingana na mfululizo wa masomo yetu, tutaona jinsi ambavyo iliendelea kutimilika. Lakini baada ya hapo tutaenda kujifunza madhara ya walichokifanya, walichokiamua Adam na Eva kwa watoto wao. Somo la tatu litatueleza zaidi juu ya habari ama historia ya kilichoanza kutokea baada ya kufukuzwa pale Edeni. Nalo litazungumza juu ya Kaini na urithi wake. Bwana na akubariki. Karibu sana katika majifunzo haya tena na tena. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa kutujalia, tumejifunza mengi. Tunakuomba utusaidie tuweze kuelewa mkakati wa ukombozi ambao umetuwekea mbele yetu kila mmoja. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina.